Haya ni maneno 15 ya kisaikolojia, saikolojia ya maisha, yanayoelezea jinsi msichana anavyoweza kubadilika baada ya ndoa, pamoja na namna ya kukabiliana na mabadiliko hayo. Mabadiliko ya utambulisho. Baada ya ndoa, msichana hubadilika kutoka binti hadi mke. Kubali hatua mpya ya maisha na ujitambue upya. Uwajibikaji mpya. Majukumu yanaongezeka. Jifunze kupanga muda na nguvu zako vizuri. Hisia zinazobadilika. Unaweza kuwa na furaha, hofu au mkanganyiko. Zungumza na mwenza wako waziwazi. Kujifunza kuachia baadhi ya uhuru. Uhuru wa zamani hupungua. Tafuta uwiano kati ya uhuru na majukumu. Mahitaji ya mawasiliano bora. Ndoa inahitaji mawasiliano ya wazi. Sema unachohisi bila woga. Uvumilivu. Tabia za mwenza zinaweza kukushangaza. Jifunze kuvumilia na kuelewa tofauti zenu. Mabadiliko ya vipaumbele. Malengo hubadilika. Weka malengo mapya ya pamoja. Kujenga ukaribu wa kihisia. Jifunze kushirikiana kihisia ili kuimarisha upendo. Kukabiliana na migogoro. Migogoro ni ya kawaida. Tumia busara, si hasira. Kujitunza. Usijisahau. Endelea kujijali kimwili na kiakili. Kujifunza kusamehe. Hakuna aliye mkamilifu. Msamaha hujenga amani ya ndoa. Kubadilika kwa matarajio. Uhalisia wa ndoa unaweza kuwa tofauti na ulivyotarajia. Kubali na rekebisha matarajio yako. Utegemezi wa kihisia. Unaweza kumtegemea mwenza zaidi. Hakikisha bado una nguvu binafsi. Kujenga uvumilivu wa kisaikolojia. Changamoto zinahitaji moyo imara. Jifunze kuwa na subira. Ukuaji wa kiroho na kiakili. Ndoa ni safari ya kujifunza. Jikite katika kujiboresha kila siku. Kwa kifupi, mabadiliko baada ya ndoa ni ya kawaida kabisa. Siri ni kukubali, kujifunza na kuwasiliana vizuri ili kuishi maisha yenye utulivu na furaha.